Kule ni watu wawili wanakuwa kitu kimoja, huwezi kuwatofautisha kwenye ushirika. Lakini kwenye partnership ni watu wawili tofauti wanafanya kwa pamoja. Ndio maana huyu ana mwenye kampuni X anaweza kaungana na mtu mwenye kampuni Y, wakawa partners, wakaendesha biashara ya kampuni labda la mafuta. Ila ni makampuni mawili, ile wana mambo ambayo wanashare pamoja. Kule hawa wawili sio wawili tena, bali ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye partnership, kwenye fellowship tulishaangalia sana. Nafikiri nimekusomea ile Warumi 8:26, Warumi 8:14, utaruka tusoma mstari wa 16, Yuda 1:20. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Ni fellowship. Lakini na ile Matendo niliyokuambia 19:2 na ile Yohana 10 na ngapi, kwa sababu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo anakuwa ni kitu kimoja kati ya wewe na yeye. Lakini kwenye partnership, partnership ni mahusiano. Sawa? Ni mahusiano baina ya pande mbili ambayo pande hizo mbili zinakuwa mbili tofauti, lakini kuna vitu wana share pamoja. Luka 5:10. Luka 5:10. Habari za Yesu anaenda kuchukua boti ya nani? Mashua ya nani? Ya Petro, anaitumia kwenda kuvua. Nafanya biashara pamoja. Labda ni lile andiko la ambalo Roho Mtakatifu ananiambia, amenikumbusha hapa. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nafikiri yenyewe ina mistari mitatu tu, if I'm not mistaken. Hebu tusomee mtu aliyopata kwenye Zaburi ili uelewe vizuri dhana ya fellowship na partnership. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Aliyepata asome.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza,
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza.
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ndugu wakae. Umeona hizo dhana mbili? Kuna pamoja na kwa umoja.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni,
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni.
ndevu za Haruni,
Ndevu za nani? Za Haruni kuhani.
yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Mpaka upindo wa mavazi yake. Washirika, kuhani na washirika wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo wakae pamoja na kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Umoja anaozungumzia ni umoja wa roho. Pamoja ni kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na umoja. Umoja roho. Pamoja kukusanyika, kama hivi tulivyokusanyika. Tuko pamoja. Lakini sio wamoja. Kuna mwingine ana Roho Mtakatifu, mwingine ana Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Haya, Wakorintho wa pili 10:16. Andika hizo. Hatutasoma. Wafilipi 3:10. Yohana 15:26 na 27. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Kwa hiyo dhana ya pili ni partnership katika kutimiza lile agizo kuu au kusudi la Mungu. Ya kwanza ni ushirika katika kumwabudu Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ushirika katika kumwabudu Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Dhana ya pili ni partnership katika kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Huwezi kuhubiri, huwezi kufundisha, huwezi kwenda kule kushuhudia pasipo nani? Roho Mtakatifu. Inatakiwa wewe na Roho Mtakatifu mwende pamoja kushuhudia. Haleluya. Ndio maana ile Matendo 1:8 Yesu aliwaambia wanafunzi wake, anasema kaeni hapa siku zote, si ndio hivyo? Lakini anasema mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akisha kuja, anachofanya yeye anakupa wewe nguvu. Ile nguvu wewe unaitumia.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, mnaenda kuhubiri, mnaenda kufundisha. Ndio maana nini? Ubia. Wewe una mwili, unatakiwa kwenda, una pesa, unatakiwa kutoa, kusafiri kwenda Mwanza kuhubiri. Wewe una pesa, unatakiwa kununua vyombo. Una kila kitu, unatakiwa kufanya vile vinavyoonekana, sawa? Halafu vile vya rohoni unamhitaji nani? Roho Mtakatifu. Sasa kuna Wakristo ambao kwa sababu ya fundisho hawana, wanategemea eti hata sadaka atoe Roho Mtakatifu. Tunataka kununua umeme, ngoja nimsikilize kwanza Roho Mtakatifu. Akitaka kula, subiri Roho Mtakatifu amwambie kale. Akitaka kununua gari, hamsikilizi Roho Mtakatifu anunue gari. Lakini ukimwambia Mungu ameniambia ununue vyombo, ununue kinanda cha pili uongeze hapo milioni 3. Ah, baba, kwa kweli ngoja kwanza nikamsikilize Roho Mtakatifu. Lakini akitaka kwenda kununua kiwanja, hakuna maombi ya kumsikiliza Roho Mtakatifu ili anunue kiwanja. Unaona sasa tulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tulichopungukiwa ni kwamba ubia haupo na Roho Mtakatifu. Hatuna ubia na Roho Mtakatifu. Tunafanya mambo yetu sisi wenyewe. Tunajiamulia sisi wenyewe. Tunaolewa sisi wenyewe kwa maamuzi yetu. Tunaoa sisi wenyewe. Hata mtu ukimwambia, yani hata ikitokea tu wazazi wasema usimuoe huyu, usiolewe na huyu, hasikii. Sio kwamba sawa nimewasikia, ngoja nimuulize Roho Mtakatifu. Nimeamua nitamuoa kwa gharama yoyote. Nimeamua nitaolewa naye kwa gharama. Where is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu yuko wapi? Mimi hata mtu akiniambia mchungaji hivi naye naambia basi sawa. Ngoja tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Leo unataka kumkimbiza mshirika, mpe kazi ya kuomba. Mwambie ngoja tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Akisema basi tutafanya mwanangu, hamna shida. Hekima ya wachungaji. Hamna haja ya kugombana na mtu. Kwa sababu tunajua haombi, hawezi kuja na majibu. Hana ushirika na Roho Mtakatifu, ataombea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo leo. Hatuna ubia na nani? Na Roho Mtakatifu. Na kazi ya Mungu imekuwa ngumu. Tunatumia akili na taaluma na uzoefu na maarifa na mapokeo ya kibinadamu, kwa kuwa hatuna ubia na nani? Na Roho Mtakatifu. Hatuna ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaenda wenyewe, ujanja ujanja mwingi. Yaani wachungaji tumekuwa wajanja wajanja. Wakristo wamekuwa wajanja wajanja washirika. Yaani umuone ananena kwa lugha, kumbe ni usanii. Sasa itakusaidia nini? Unamdanganya nani? Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, hujajazwa. Kama uneni kwa lugha, uneni. Bwana Yesu asifiwe. Kama uneni, uneni tu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa mshirika mzuri na alikuwa kiongozi wetu mahali fulani wa mambo ya Kasfeta. Wakati tuko high school. Alafu Roho Mtakatifu anatukumbusha. Mimi wakati ule nijifanya nimeokoka. Tuko high school nasoma na mimi nimejifanya nimeokoka. Na nilikuwa nasali kwa Kasfeta. Lakini kiukweli sikuwahi kuokoka kwa sababu sikuwahi kukutana na Yesu. Zaidi ya kuongoza sala ya toba. Sikuwahi kukutana na Yesu. Sikuwahi kusikia kwa habari ya Roho Mtakatifu wala kumjua. Kwa hiyo jamaa wanaongoza wanajua tuna mshirika hapa, kumbe walikuwa na mbuzi. Yuko kanisani. Na hata leo tunajua tuna washirika hapa, tuwe tuna mbuzi wengi wamejaa hapa. Ndio maana wanajinyea nyea mavimavi yale tunakanyaga kanyaga humu. Mbuzi wakila wakishiba ndio hivyo. Ndio maana vitu magomvi magomvi mengi kanisani hayana maana. Yaani mtu yupo haoni shida kugombanisha watu. Haoni shida kumgombanisha mchungaji. Haoni shida kumsema mchungaji. Mbuzi hao. Sio kondoo, mbuzi. Na mimi nilikuwa mbuzi kwa miaka mingi tu. Mpaka mwaka 2009 nilipoamua kuokoka. Na nikakutana na Yesu face to face.
Na uokovu wa mwaka 2009 ndio uliopelekea mimi kusikia sauti ya Mungu akiniita akiniambia, mwanangu, nimekuchagua, nataka unitumikie.
Amen.
Na tangu 2009 nimeendelea kusimama na Yesu licha ya misukosuko mingi ya kunivuta kunitupa nje, lakini Yesu ananirejesha tena.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu nilikutana na Yesu face.
To face.
Kuna watu wanasema wameokoka leo hajawahi kutana na Yesu.
Yeah.
Huwezi kutana na Yesu ukabaki na tabia zako za masengenyo. Huwezi kutana na Yesu ukabaki na tabia zako za uongo na tamaa ya macho.
Amen. Amen. Amen.
Hujakutana na Yesu wewe.
Amen.
Labda Yesu jina, sio Yesu nguvu katika Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen. Kuna Yesu jina. Yesu jina amejaa, hata waganga wa kienyeji wanaye pale.
Mm.
Basi hata sisi tunaponya kwa jina la Yesu. Ni Yesu jina, lakini Yesu nguvu. Wewe usifanye mchezo. Paulo mwenyewe ujanja wake wote alikutana naye kusoma Matendo sura ya 9. Anaelekea Dameski. Alikutana naye, baada ya pale alirudi tena kwenda kuua watu wa kanisani.
Hapana. Hapana.
Kutane na mfalme wa wafalme. Biblia inamueleza kama mfalme mkuu mtakatifu. Ukutane naye yeye, alafu ubaki kama ulivyo. Mungu anamwambia Musa, anasema Musa, hakuna mwanadamu aliyeniona mimi akaishi. Unaelewa maana yake? Hakuna aliyekutana na Yesu akaendelea kuishi yeye. Lazima yeye afe, Yesu aishi ndani yake. Kutana na Yesu huwezi kuendelea kubaki hivyo ulivyo.
Amen.
Kiburi kingi.
Amen.
Wewe Yesu gani umekutana naye?
Amen.
Majibu ya ovyo. Yesu gani umekutana naye? Hasira nyingi. Yesu gani umekutana naye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya uinjilisti ya mitume ilifanyika kwa ubia na Roho Mtakatifu. Matendo 5:30 mpaka 32. Petro anawajibu lile baraza pale. Anawaambia, jamani, haya mnayoona si kwa sababu iwayo yoyote ile. Maana waliichuja injili ya kina Petro, wakasema nyinyi mnahubiri habari za kiyama wakati sisi tunazuia hizo habari, hiyo injili imetoka wapi? Kwa hiyo walipoanza kuchuja mahubiri ya Petro, wakaanza kuwahukumu, wanataka kuwashtaki. Anasema msitushtaki, ni wenyewe mlimuua Yesu. Baada ya kumuua, Mungu alimfufua. Alipomfufua kwa Roho wake Mtakatifu, ametupa sisi kipawa hiki, na leo tunahubiri injili ya Yesu Kristo. Anaonyesha ni kwa namna gani uinjilisti na ushuhudiaji unafanyika kwa jina la nani? Kupitia nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi hata utoaji pia unaofanyika kwa uongozi na kwa ushirika na kwa ubia na Roho Mtakatifu unakuwa utoaji mzuri, una matokeo. Ndio maana nimekwambia ile Luka 5 mstari wa 10, Petro Yesu alipotumia nyavu yake, alipotumia mashua yake kwenda kufanyaje? Kuvua. Bwana Yesu asifiwe. Alipotumia kwenda kuhubiria, alienda kaiweka kando kando ya nini? Ya bahari, pwani, ili apate mwangu ya maji, sauti iwe kubwa. Akahubiri pale, watu wakafunguliwa, wakabarikiwa. Alipomaliza, kwa sababu ilikuwa ni nini? Ubia. Alipomaliza alijua nimetumia boti ya huyu bwana kukaa hapa kuhubiria wengine. Huyu bwana ana watoto, ana familia, ana watu wanamsubiri nyumbani, atarudije nyumbani bila pesa? Kwa hiyo akasema, sasa kwa sababu wewe na mimi ni wabia, kwa sababu wewe na mimi, haya, chukua sasa boti yako na nyavu zako, nenda katupe wapi? Kilindini pale. Akasema, bwana mkubwa, mimi najua ya mambo, usiku kucha tumekesha hapa, lakini kwa sababu ni wewe. Inaonekana Yesu alimwambia, sikiliza bwana, ulienda kwa akili zako, sasa tuko kwenye partnership hapa.
Amen.
Mimi mwenyewe nishafaidika na boti yako, wewe umefaidikaje? Hujafaidika, basi katupe nyavu. Anaenda kutupa nyavu pale, pap, walipata samaki, boti hata kuzama. Wakaita na wenzao wasaidie, wakapunguza wapi, ikabidi waanze kuwamwaga wale samaki, warudisha baharini ili watoke salama, warudi nchi kavu. Ndio maana sisi tuna partnership ile. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ubia wa nini? Wa kiagano. Wale ambao ni ikabodi hawawezi kuelewa nini maana ya ubia wa kiagano.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani, amebaki Ikabodi, anafanya mwenyewe, anatafsiri mwenyewe, anaona ubia wa kiagano ni kama tunamdhulumu hela yake. Lakini wale wenye Roho Mtakatifu, wenye ushirika na Roho Mtakatifu, wanaendelea kuchangia kwenye ubia wa kiagano na wanasitawi.
Amen.
Ukiwaangalia hawafanani na wewe.
Amen.
Wewe ambaye utoe ubia wa kiagano 30,000 tu kwa mwezi mpaka leo, hebu niambie una magari mangapi?
Amen.
Twende hapo. Kwa sababu wabia wanaotoa kiagano, wabia wa kiagano hapo ninaoona ni wawili tu, katibu na nani na hapo na nini. Wawili tu. Nataka niseme ili ukuhurumie pia.
Amen. Amen.
Na Eric.
Amen.
Wangapi? Ndio wabia na mtumishi wa Mungu pale.
Amen.
Na ni nani? Bwana Musa pale.
Amen.
Wanne.
Amen.
Kanisa lote. Watu wangapi? Haya, sasa njoo Musa, njoo. Nani njoo? Eric njoo. Eric njoo, Eric njoo. Na nani mwingine? Katibu njoo. Alafu nataka niwaulize swali. Katibu karibu hapa. Hebu angalia hapa. Kwa sababu mimi nikisema, ndio kusema mchungaji bwana anapendelea Yesu, nisikilizeni. Wewe umemzidi nini huyu? Nani ambaye anamzidi yote huyu?
Hamna.
Hamna. Si ndio? Umemzidi ni una nyumba ngapi?
Hamna.
Labda kama umeoa, yeye hajaoa. Ile sio kwa sababu umemzidi kwa sababu hela yako utoe partnership. Umemzidi nini? Ana suti nzuri kuliko ya kwako.
Amen. Amen.
Umemzidi nini? Amevaa vizuri kuliko wewe.
Amen.
Pamoja na kwamba tena anatoa sio ya kwake tu, mpaka ya mwanae yule mdogo.
Amen.